Mtu asikuletee na kisungu. Bunduki ni yako, kisungu ni ya ofisi. Hata mimi kabla niongee kisungu inakwanga very good in my head, but nikifungua mdomo pshu. Sawa? Hata sisi tuliambia Kipchoge, ukifika ukishashinda marathon, mtu akuuliza how was the race, switch Kalenjin. Kalaba kabisa macho gani, watafute translator. Mtu asikusumbue. Si ndio? Hey, unajua kuna hater alisema watu wenye wanakula Kenya ni Jemutai na Waluhya, kwani ni uongo? Si hii mguu ni ya Mkalenjin, si hii ni ya Chiswa. Hii ni mguu ya Chiswa. Nisaidie na chaisa. Asante. Unaona Kenya kuna watu romantic, ni wewe uko na gaidi. Unaona? Ame. Wacha nikunywe na chaisa. Akapi gavana? Shika gavana ujibambe. Kuja tu. Chibambe. Hiyo ni mzuri kabisa. Ukikuna nyasesa. Unaona? Ukitaka wasichana, tafuta mtu wako na china msito kama Oparanya Ottichilo. Successful people. Ngangana tu hapo na Brayo. Na Richi. Hey. Lakini kama kuna kitu Kakamega County imenipatia that I own as a mom, unajua ukipata msichana wa kazi wa nyumba vizuri umeangukia, si ndio? Mungu alinipatia anatoka Kakamega. Lakini tumekaa na yeye tunamaliza karibu miaka 3. Lakini siku ya kwanza kabla kuja kwangu si alinisumbua. Kakamega. Kwanza mara ya kwanza akaniambia, nimeifanya kazi lakini kuja Nairobi itabidi utume fe. Mimi nikatuma. Akanipigia akaniambia, Martin tusikosane, ujue umetuma pesa na imekuliwa na Filisa, si mimi. Usije ukaniharibia China na ujue mimi niko on demand. Hebu hata simu nyingine kwanza inaingia. Nikamwambia pole, natuma ingine. Nikatuma. But alikuwa msichana mzuri, akaniambia anapanda gari asubuhi. Asubuhi akanipigia akaniambia, ndio nimeingianga kwa gari, mmeamka? Nikamwambia ndio tunaamka. Saa 1 ndio mnaamka na sisi tumeanza kupika lunch. Ati naenda kwa nyumba gani hii? Nikamwambia wewe kuja. Akakuja vizuri. Akafika Timboroa. Akanipigia tena. Madam, hapo kuna baridi sana. Kama na kuna baridi kwako sinirudi nikuja na Simiyu. Nikamwambia ah. Kuja tu. Nikamwambia kuja tu nitakugawa sweta yangu. Akakuja vizuri akafika Salgaa. Madam. Halo. Kumbe ile ajali ilichoma mafuta ilichoma watu wengi hivi. Niko na huzuni mingi sana. Hebu nitumie 200 hapo ninunuako miwa. Nipunguze huzuni. Nikatuma. Akafika Nakuru. Madam. Ulisema watoto wako wanasoma CBC. Naona gari inaenda hapa National Park Nakuru. Si niendako nione flamingo ndio akiambiwa chore flamingo nimejua. Nikamwambia kuja utaona kwa TV. Akafika Naivasha. Madam, hii gari imeshikwa. Nitumie yako 250 just in case waseme kila mtu atoe ongo. Nikatuma. Akafika town. Hapo ama niona. Akaniangalia hivi akaniambia, madam. Hiyo mwili na mshahara umeniitia. Eta upunguze ama uniongezee mshahara. Kwa sababu ukiniongelesha kwa simu nilikuwa nasikia ni sauti ya mtu mdogo tunaweza grow pamoja. Wewe usha grow. Ni tu niongezee. Nikamwambia ai naliaka na ni usiku umevaa shades. Akaniambia achana na usiku. Hata kama hakuna jua, mimi najua mahali jua yangu inaniwaki yako. Tukafika nyumbani, akaingia hivi kwa nyumba akaniambia, "Hey, madam. Wacheni watu waolewe na watu wako na pesa. Hii ni TV. Hii ni TV, hii ni simu." Akachukua simu akapiga kwao. Hey, oneni ofisi yangu mpya. Hii ni jikoni. Akaonyeshana nyumba yangu yote. Akaniambia, madam, na huyu mzee yako mlipatana tu na yeye hivi hivi venye nimepatana na Simiyu. Nikamwambia eh. Akasema kwani mimi nilikuwa wapi? Kwa nini nachelewanga kila mahali? Nilikuwa wapi hakuniona nikaonekana na Simiyu?
Akaniambia unajua wewe madam, saa hii ukisikia hoteli inafunguliwa mahali, hata kama mzee yako uko busy anaweza kukutuma uende urepresent. Mimi chusi Simiyu kasi anaitwango ni majirani wanapigana kuja upige nduru. Watu wakuje. Ati oh, kondoo imeingia kwa shimo sijui ya nani, ndio huyo Simiyu wangu. Ameenda akaingia kwa shimo anarudi na kondoo kama mtoto wa class 2 anabeba paka anatoka shule. Amecomplain. Sasa juzi vile nilimwambia nakuja Kakamega. Amenituma na salamu na juzi kwa nashika majina, itabidi niwasomee. Kama unawajua uende uambie. Salamu ya kwanza alituma kwa Talmas. Unajua jana kulikuwa na nomination. Najua gavana si wa UDA. Jana kulikuwa na nomination ya UDA. So anatuma salamu kwa Talmas. Pole sana kwa kuanguka nomination. Lakini ile siku ulikuja Senda nilijua tu wewe kura yako haiwezi jaa korokoro. Aya, anatuma salamu kwa chief na ujumbe ni kwamba sasa kuku ni kitu ya kuharibia mtu China. Anatuma salamu kwa sister yake Janet na mzee wake Geoffrey. Lakini ujumbe ni kwa nani? Kwa Geoffrey. Umekaa na mtoto wa wenyewe miaka 7 na kwetu hujaileta hata kitu. Si ulete hata maembe ya avocado tupande, jua ikiwaka tusemanga hii kifuli ni ya Janet. Anatuma masalamu kwa mpenzi wake Simiyu. Hii mambo ya kurejesta laini imekuja na vitu mingi. Lakini mbona uniblock kwa WhatsApp tukichat? Ujumbe ni kwamba maji ya ugali haionjwi. Asanteni.